Nani ori, hebu hiyo mic yangu, hiyo mic yangu, hebu hiyo mic yangu.
Haya, asante sana. Kwa majina ni Dano Wino Alwar kutoka Mombasa. Nataka kusema hivi. Songe nyuma. Niko sawa? Haya, asante. Tuliona kuna watu walikuwa wanapinga uteuzi ya mawaziri kutoka upinzani, wengi haswa wakipinga uteuzi wa Ali Hassan Joho eti kwa sababu alipata D. Hizo ni upuzi, hizo ni upuzi. Ni kweli Joho alipata D minus, lakini hiyo D yake akaifanyia kazi. He is worth 2.3 billion. Wewe uko na nini? Na A yako uko na nini? Tuache wivu ndogo ndogo. Joho ametosha kuwa waziri, ametosha. Na sisi kama watu wa Mombasa, kesho hatutaki maandamano.
Hmm?
Tukupate barabarani wewe, tukupate kesho Mwembe Tayari, tukupate Posta, tukupate Mapembeni.
Na ameitikia kufanya? Ameitikia kufanya.
Hey, my friend, hautaamini. Sisi wa pwani tushapewa chetu, tushapewa chetu ambao ile mwanzo ilikuwa tunapigania tupewe, na Joho amepewa. Na Joho akipewa, si vijana tuko sawa. Tuliona wakati wake akiwa governor, vijana waliandikwa kazi wote, na wakati Joho anaandika watu kazi, uambiwi lete certificate, unaambiwa kuja na ID. Joho aliandika watu na kazi na ID peke yake, whether you are qualified or you are not qualified, uko kazini, mwisho wa mwezi mshahara. Na tunataka kaunti zingine zote zige hiyo mfano. Mambo ya kuambia vijana sijui lete certificate, sijui experience ya miaka 5, hiyo hatutaki. Vijana wanaambiwa walete good conduct. Kazi inapoitishwa, inapotangazwa, lete good conduct. Tulete good conduct. Good conduct una apply leo, inakuja baada ya mwaka. Tutaileta saa ngapi? Hatutaki maandamano kesho. Na Joho ambaye mlikuwa mnamdharau, saini waziri. Kidogo kidogo mtapata ni deputy president, Gachagua anakuwa impeached. Joho anawekwa hapo. Kidogo kidogo Ruto nyumbani, Joho yuko hapo.
Hainanga mtu asikudanganye.
Msicheze na Joho nyinyi bana. Joho ni smart. Hii Ruto mwenyewe anamuogopa.
Ukikubali umekubali.
Ukitaka kujua Joho, ulizeni Uhuru Kenyatta alifanyiwa nini Mombasa.
Eh, inakuanga hivyo. Mimi kuna time nilikuwa naweka kitu na najiwachia mimi mwenyewe na like mimi mwenyewe.
Asante.
Mimi kwa majina wale wanijui, mimi naitwa Ibrahim Mtetezi wa Unga ama Simba wa Khwisero. Mimi nataka niseme hivi, kwa ile mambo inafanyika katika ODM ndio hiyo mambo inafanyika kwa nchi sahihi, sababu hawa wazee.
Sina mic.